Yangu naitwa Adelaide Oswald Mbuyani, mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika cha mkoa wa Rukwa ambayo kinaitwa Ufipa Cooperative Union, inayojishughulisha na vyama vyake vinashughulika na kilimo cha mahindi pamoja na mpunga, ndio mazao yetu makuu ambayo tunashughulika nayo. Lakini mbali na kilimo, mbali na kuzalisha, kama chama kikuu kazi yetu kubwa ni kuwatafutia wakulima wetu masoko ya mazao ambayo yanazalisha. Kwa sasa hivi tupo kwenye msimu wa kilimo ambapo sasa hivi jukumu letu kubwa tunalofanya sasa hivi ni kuwahudumia wakulima wetu pembejeo. Tulianza na mbegu, sasa hivi tupo kwenye mbolea, ambao mpaka Ijumaa ya wiki iliyopita tumeshatoa mifuko kwenye vyama 7, mifuko 2736. Tageti yetu kufikia Jumatano ya wiki hii ya tarehe 21 tutakuwa tumeshatoa mifuko zaidi ya 10,000 kwa wanachama wa vyama vya ushirika ndani ya mkoa wa Rukwa ambao wapo kwenye wilaya zote na halmashauri zote zilizopo ndani ya mkoa wa Rukwa. Lakini target yetu mpaka kufikia tarehe 30 mwezi huu wa 12 tutakuwa tumeshasambaza mifuko ya mbolea zaidi ya 20,000 kulingana na mahitaji ya wanachama wetu ambao wame. Msimu of course mfumo wa ruzuku kwetu ni neema kubwa ukilinganisha na msimu wa mwaka jana. Msimu wa mwaka jana mbolea zetu tulizonunua kama ushirika tulikuwa zaidi ya mfuko mmoja wa kilogramu 50 ulio zaidi ya shilingi 110,000, ambapo ilikuwa ni gharama kubwa sana, bei kubwa sana kwa mkulima wetu wa ndani ya ushirika. Ikumbuke ushirika hatua zetu mbolea tunanunua kwa kutumia pesa za mkopo ambao tunakopa kwenye taasisi za kifedha. Kwa mwaka jana wanaushirika wengi walifeli, walishindwa kuingia shambani kwa sababu ya bei ya mbolea ilikuwa juu. Lakini bado hata walioingia shambani kiwango au mashamba yalipungua sana. Kwa mtu ambaye alikuwa na target ya kulima ekari 10 alishusha mpaka eka 5 kupitia bei za mbolea ambazo zilikuwa juu sana. Kwa mwaka huu kimsingi mapokezi yake yamekuwa ni neema. Kutoka 130,000, 110,000 mpaka shilingi 70,000 imewavuta wakulima wengi kuingia shambani. Ambapo ukilinganisha na mwaka jana, mwaka jana tuliweza kuhudumia mbolea tu za ambazo dapo tuliweza kutoa kwa wanaushirika ilikuwa mifuko 4,500. Kutoka 4,500 sasa hivi hitaji lake la mifuko ya dapu tu ambayo inahitajika kwa wanaushirika ni zaidi ya mifuko 14,000. Kutoka 4,500 14,000. Kilichowavuta ni nini? Ni bei ya mbolea. Njoo kwenye urea nayo quantity yake ya mwaka huu ni kubwa zaidi kulinganisha na mwaka jana. Lakini wengi sana wamevutika. Ushirika kama nilivyosema awali, tunakopa pesa tunaingia shambani. Pesa si za fedha zina riba. Kwa hiyo mwanashirika kwa mwaka jana aliye 130,000 ilifika mpaka 130,000 mpaka 140,000 kulinganisha na ukijumlisha na riba. Lakini kwa mwaka huu sasa imeshuka zaidi ya pale. Kwa hiyo tumeipokea kwa mapokezi makubwa sana na imewavutia wengi, na mpaka sasa hivi wakulima wengi wamevutika na wameenda shambani wengi sana. Mwaka jana kwa mfano, wanaushirika waliojiandikisha kwenye vyama vya ushirika kuchukua pembejeo walikuwa wanachama 7,000. Mwaka huu tunao 16,000 waliojiandikisha. Wengi wote, idadi yote imepungua kwa sababu gani? Wengi walikimbia kwa sababu waliona madeni, wakiingia kwenye madeni wakanunua zile mbolea, madeni yao hayaji kulipika. Lakini bei hii iliyoshuka imewavuta watu waende shambani. Kwa hiyo wakulima waongezeka, lakini hata wale waliokuwa mwaka jana wameongeza kiasi maeneo ya kulima kutoka eka 1 mpaka eka 2, wa eka 10 wamelima eka 20 mwaka huu. Kwa hiyo imekuwa ni neema kubwa sana. Kwa hiyo tunatarajia mavuno hata msimu wa mavuno yatakuwa makubwa zaidi kulinganisha na mwaka huu. Lakini mwaka jana tulikuwa na changamoto mbili. Mbali na bei ya pembejeo kuwa juu, lakini bado kulikuwa na changamoto ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Hali ya hewa haikuwa rafiki sana kwenye kilimo. Kwa mwaka huu tunaona mvua imerudi kwa wakati. Watu wameshapata mbegu, wameshapata mbolea kwa bei rafiki. Kwa hiyo tunatarajia sana mavuno yatakuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo kama wanaushirika tumeshaona hili ni neema, tunajipanga kinamna nyingine namna gani kuja kukabiliana na masoko ya mazao ambayo wakulima wetu watazalisha.